Oh yeah, you're the one I love, one and only.
Bwana tuchukue yako nyingine tena mnadhani catch up na mimi ni GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine kali ambazo zina make headline kupita kwenye social media. Bwana GQTV kana somba, wani kujuza na nikusogezea zingine za pakari ambazo mjanja town utaki kuzikosa this time it is what it is my GQTV Online nakupa exclusive zenye ujazo. Kwa mara ya kwanza 2019 Mnyamwezi Diamond Platnumz anaweka rekodi hiyo kwa mara ya kwanza kufungua mwaka vyema kwa kuachia track yake mpya, takriban wimbo huo ukiwa na masaa 17 na wimbo huo ukitimiza watazamaji milioni 1 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz ni msanii pekee kutoka Afrika ambaye anaweza kuweka rekodi hizo kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Kwani hivi karibuni tulipata kuona kuna baadhi ya ma artist mastaa kubwa kutoka Afrika ambao wameachia ngoma zao lakini walishindwa kufikisha rekodi hiyo ya masaa kadhaa kutimiza viewers ama watazamaji milioni 1 kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Na kuna baadhi ya mastaa wengi kutoka nchi za mbali West walijaribu kuubuti na kuendelea kununua viewers ili waendelee kukamata kwenye rekodi hiyo, lakini rekodi hiyo wameshindwa kuivuka, ila rekodi hiyo kwa sasa inakamatwa na msanii mmoja tu kutoka Tanzania na si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Wimbo wa Diamond Platnumz umeendelea kuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kuna baadhi ya mastaa kutoka Afrika wakihang na wimbo huo. Wizkid alionekana kupendezwa na wimbo huo, alikuwa akihang kwenye swimming pool na wimbo huo ukiwa ukipigwa. So Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye anaongoza kuweka rekodi hiyo kupitia kwenye mtandao wa YouTube kwa masaa kadhaa na kutimiza viewers ama watazamaji milioni 1 kupitia kwenye mtandao huo. Je, kwa kweli unaonaje? Dondosha comment yako chini na description hapo chini kama kuna msanii mwingine ambaye unamfahamu ameshawahi kuweka rekodi kama hii ambayo Diamond Platnumz kwa Afrika nzima yeye ndo anaongoza kuweka rekodi. Dondosha comment yako chini na description hapo chini kwenye uwanja wa comment. So mbaya. Bwana, unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram natumia kwa jina moja tu la GQTV Online na Facebook pia natumia kwa jina moja la GQTV Online. But so next time.
You're the one I love, one and only. The one.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.